Kabla ya kuwa OMMY Fitness niliwahi kuwa Ommy Fatness. Yeah, nilikuwaga mnene kidogo. Nilikuwa ni kibonge na mimi ni katika watu ambao kwenye experience ya ubonge naifahamu vizuri. Yaani nimepitia ule ubonge, nimechukua jina la bonge nyanya, nimefuata body shaming, fat shaming mnaita. Kuna jamaa mmoja aliniambiaga, cheki na mashavu yako unapuliza moto. Nilikuwa na mashavu hivi, mashavu yalikuwa makubwa kweli kweli. So nawaelewa watu wanene, naelewa struggle, naelewa jinsi ilivyokuwa ngumu kuacha chakula fulani, naelewa jinsi ilivyokuwa ni ngumu wewe kujitawala jinsi ya kula na kuelewa. Na nitakwambia hii picha ya mwaka 2022 23 hapa nishaanza kupungua pungua kidogo. Mimi nilikuwa mnene zaidi. Nitazidi kuziachia picha zaidi, mtakuja kuziona. Na asubuhi yangu nilikuwa napenda kuamka chai na chapati. Ah, chapati napenda sana. Mchana labda ugali. Jioni pale nilikuwa napenda kwenda kuchukua matunda kwa sahani zangu pale mbili au moja na kula zangu. Alafu jioni napiga tena wali. Unajua sana na dina zetu hizi, wali maharage, wali nyama. Umechukua sijui matunda matunda pale, umetoa matikiti na ndizi, basi umekula wali, maharage na ndizi juu. Basi unaamini this is health. Hali iliendelea kuwa mbaya, unene bado ulikuwa unakuja. Hizi nguo zilikuwa hazitoshi, zilikuwa itabidi unachukua mashati makubwa oversize. Na mbaya zaidi ilibidi sasa ziba like this. Unajua unatembea afu unafanya hivi, unaziba tumbo lako. Hiyo ndio situation ambayo nilikuwa naipitia. Niliamua kubadilisha maisha yangu. Kivipi? Namba moja, niliacha kula asubuhi. Jilazimishe. Na kunywa maji ya chumvi muda huo, au unaweza kunywa chai zako bila kuweka chai ya viungo, sio kitu kibaya. Namba mbili, niliondoa ugali mchana. Niliondoa ugali na wali. Na replace na vitu kama viazi vitamu, magimbi, maboga, ndizi labda zile za kuchemsha. Mfano labda mchana kana nachukua viazi vitamu, parachichi na mboga mboga, labda mboga majani aina yote mboga. Kama ni lengo lako kupungua, basi drop hizo wali, chipsi, ugali ni vitu ambavyo tunapenda sana kula. Na hautaki uwepo nilipokuwepo mimi OMMY Fatness, basi acha kula hivyo vitu. Na jioni pale usihangaike jinsi ya kula. Ila jioni ngoko na ushauri kitu kimoja. Unaweza kula chakula mchana, unaweza kurudia viazi vile vile na hata dagaa unaweza ukapata ukala. Lakini kula mapema, watu tunakula usiku sana. Mtu anakula kuanzia saa 2 na kuendelea. Alafu licha ya kula muda huo pia wengine ambao wanatoka kazini, mtu anafika anaoga, anajiandaa, anamaliza kila kitu, anapanga ratiba zake za kesho, ndio anakula, yeye aenda kula. Hicho ni kitu kibaya zaidi. Anza kula mapema, hata kama wewe unafanya kazi sijui za mechanic, umefika na oli nyumbani, kwanza kula, then katika shughuli zako pale ndio uendelee kufanya hivyo vitu vingine baada ya kula. Jitahidi kula mapema sana, kwa sababu kuna hii sheria ya unatakiwa kutembea dakika 10 kila baada ya kula. Hasa ukitokea ushakula, ushamaliza kila kitu unaenda kula ni mbaya. Lakini kama utakula alafu ukaendelea kufanya shughuli zako zingine, labda ya familia, kupanga ratiba zako za kesho, inakuwa na make sense, inakusaidia sana kubani kile chakula chako ambacho umekula wakati ule ili kisigeuze kuwa mafuta. So that's it, zingatia hilo.
Day to me.